Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama tukitokea jiji la Mbeya. Nadhani kesho tuna mchezo na Coastal Union ya Tanga, nadhani na wenzetu bila shaka wameshafika. Sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri, wachezaji wako vizuri, pamoja na kupoteza mchezo uliopita, lakini tumejipanga vizuri. Lakini kikubwa zaidi tutaingia kwa kuheshimu Coastal Union. Tunafahamu ni timu nzuri, timu yenye wachezaji ambao wamejitoa zaidi, tunaona timu yenye vijana na ukiangalia vile vile wana mwalimu mzuri, bila shaka nao umeongeza morali kubwa. Lakini yote yote tunachohitaji sisi ni alama tatu, na kumbuka tuko nyumbani, tunataka kuona kuwa tunaondosha ile ambayo machungu ambayo tumeyapata katika kipindi cha nyuma, mechi mbili mfululizo kupoteza. Kwa tuna imani mechi ya Coastal Union tunakuja kwa namna mikakati ambayo tuhakikishe tunapata alama tatu. Kila kitu kimeenda sawa. Baada ya kupoteza michezo miwili tumefanya marekebisho yote katika nyanza zote ambazo tunaziona zilikuwa kidogo haziko sawa. Kwa kikubwa zaidi sasa ni vijana wenyewe ambao tumewachia majukumu kwenda kuwafanyia kazi. Ni mpira. Wachezaji wangu nadhani ni mpira, inatokezea hiyo kwa sababu nao wanahitaji kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo inapotokea, muhimu kwanza timu kutengeneza nafasi. Sasa kama inatokea kwenye nafasi, inatokea kukosa, manake ni mchezaji pengine kutokuwa makini, lakini niseme ni sehemu ya mchezo kwa sababu jumla ya mapambano yanatokea hivyo. Kikubwa zaidi ni wachezaji ambao tayari sasa hivi wameshaelewa, wamecheza mechi mbili ambazo tumepoteza, lakini tumepata nafasi nyingi ambazo tumezitupa. Kwa hivyo bila shaka wanataka kuona mchezo huu wanatumia hizo nafasi ambazo tunakuwa tunatengeneza kwa muda wote wa mchezo. Au ukifungwa katika soka manake muda wote utakuwa katika wakati mgumu. Kwa hivyo tumefungwa mechi tatu, manake kukosa pointi 9 ni katika ligi kama hii yetu sisi, ligi bora, unakuwa kidogo unapoteza mwelekeo kuelekea mbele. Lakini sisi tuseme bado tuko nafasi nzuri, tuna imani bado mechi zipo, pamoja na kuwa solo nzuri, sema kwa mechi zipo, maana mechi natakiwa ushinde. Kwa hiyo mechi iliyo mbele yetu ndio mechi ambayo tunaitazama zaidi, na nina imani kuwa yatatokea mengi ambayo tunatarajia kuyapata. Bila shaka kutakuwa na mabadiliko makubwa katika vikosi hivyo. Kwa hiyo nadhani tuzungumze zaidi mchezo wa msimu huu. Na itakuwa na mabadiliko, hata nikizungumza itakuwa imeshapita sana. Labda tuzungumze kuwa ni timu nzuri, timu nzuri Coastal Union kila msimu ni timu nzuri. Bila shaka kama unavyoona juzi wametoka kwenye matokeo mazuri, wamewafunga ndugu zetu JKT na mchezo ambao ulikuwa mchezo bora kwao. Kwa hiyo nadhani na sisi bado wanataka kuonyesha ubora wao, lakini na sisi vile vile tuna njia nyingi ambazo tunataka kuona na sisi tu bora zaidi kuliko ya wao.
Kuna wachezaji wote ambao utawakosa kwenye mchezo unaokuja?
Hakuna mchezaji yote nitakomkosa. Wachezaji wote wako vizuri. Nadhani mechi zilizopita baadhi ya wachezaji walikuwa na kadi na wengine wana maumivu, lakini sasa wachezaji wote wako vizuri na imani sasa yote ambayo tutakuwa tumemwamini katika kikosi chetu. Kama unavyojua kikosi cha Mashujaa kina wachezaji wengi na wachezaji wazuri. Kwa hivyo yote tutakayomwamini tuna imani atatufanyia kazi vizuri katika mchezo wa leo kesho.
Umekuwa na machaguo mengi mbalimbali, kikosi chako hakitabiriki. Hii nayo vipi?
Mpira uko hivyo. Mpira uko hivyo tofauti na watu wengi wanavyochukulia. Ina maana leo tunategemea kumtumia Captain Ngushi, tutamtumia Ngushi, kesho tunategemea kumtumia Baresi, tutamtumia Baresi. Inategemea na matumizi ya game ambayo tunahitaji, nani leo ambaye tunamusi anaweza kuendana na mchezo wa leo. Lakini wachezaji wa Mashujaa wote wako vizuri, nadhani kikosi kipana, yeyote anapata nafasi na anawakilisha vizuri. Hiyo ndio kazi kubwa. Hatuangalii leo lazima uwe na timu ya moja kwa moja, maana toka unaanza ligi timu ni hiyo hiyo. Kwa hivyo inakuwa sio sana wale ambao waliwasaini wanahitaji kucheza, na kila siku yule anocheza anafanywa challenge na yule ambaye asocheza. Kwa hiyo inatokea siku yule ambaye hakucheza anatakiwa acheze na yule anacheza akae nje kuangalia naye namna gani yule ambaye amempa challenge apate mazoezi ya kutosha.
Neno lako kwa mashabiki.
Wajitokeze kwa wingi. Kwanza wasivunjike moyo. Huu ndo mpira, mpira una matokeo matatu, lakini kweli matokeo moja linauma zaidi la kupoteza. Kwa hivyo waendelee kuisupport klabu yao. Kwanza nashukuru sana wapenzi wa Mashujaa, kidogo wanatupa support kubwa pamoja na kupoteza mchezo, lakini nashukuru sana bado tuko nao bega kwa bega kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha msingi sana, tofauti hata na miaka iliyopita. Kwa msimu unaona tuko vizuri katika nyanja zote katika timu yetu.
Sisi kama Mashujaa tumejiandaa vizuri na tunawaheshimu Coastal. Ni timu nzuri, ni timu ambayo ina vijana wengi ambao wanapambana, wana nguvu. Kwa hiyo mechi haitakuwa nyepesi, hata kama tuko nyumbani mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi kama sisi wachezaji inabidi tujitoe 100% kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu yetu kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Coast ni timu ambayo nimetoka kuchezea kwa msimu ulioisha kwa muda wa mchache, lakini ni timu nzuri ambayo naifahamu. Walimu pia wameangalia michezo mingi ya Coast, kwa wanajua mapungufu yao na mazuri yao, wameyafanyia kazi katika viwanja vya mazoezi.
Wametutengeneza vizuri kisaikolojia. Mechi ya nyumbani siku zote inataka matokeo, pointi 3, lakini sio kirahisi, lazima mjitoe 100% kama wachezaji ili kuweza kufanikiwa kupata hizo pointi 3. Msimamo wa ligi ni mgumu na umekaa vibaya sana kwa sababu timu nyingi zimeachana pointi chache chache sana. Kwa hiyo unapopoteza mchezo wako uliokuwa mbele yako ndipo unapokufanya wewe urudi nyuma zaidi. Kwa hiyo kila mchezo ambao uko mbele yako unakuongezea nafasi ya kuweza kusogea juu zaidi. Kwa hiyo kila mchezo ambao unakutana nao ufanye kama ni mchezo wa fainali kwako na ni mchezo ambao unazidi kusogeza katika nafasi ya juu zaidi. Kwa hiyo kila mchezo ambao utapoteza utakunyima nafasi ya kuweza kusimama katika nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi kama Mashujaa tunaangalia chati bado, nafasi tuliyokuwa sio nzuri, sio mbaya, lakini lazima tupambane ili tuweze kukaa nafasi nzuri zaidi katika kupata matokeo katika mechi iliyokuwa mbele yetu.